Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wajibu wa mwanadamu si kazi za kimwili. Ikiwa kuna kitu kinahitaji kubadilika maishani mwangu, ikiwa nina aina fulani ya utumwa maishani mwangu, wajibu wangu ninaposema tunashirikiana na Mungu ni kwamba mwanadamu ana wajibu wake na Mungu ana wajibu wake. Wajibu wangu si kubuni mpango maridhawa wa jinsi navyoweza kujibadilisha au jinsi navyoweza kubadilisha hali yangu. Wajibu wangu ni kutekeleza kile ambacho Mungu ananiongoza nitekeleze kila siku, na niamini atatekeleza sehemu nisiyoweza kutekeleza. Nakumbuka vizuri Mungu aliponiambia moyoni mwangu, ukishughulikia mambo yangu, nitashughulikia mambo yako. Shughulikia mambo ya Mungu na Mungu atakushughulikia. Sasa unajua mipango ni mizuri, miongozo ni mizuri, mipango yetu si mibaya wakati wote, lakini tunapaswa kuwa tayari kuachana nayo ikiwa Mungu atasema nina mpango mwingine tofauti na mpango wako. Amen. Sasa nimewahi kusikia watu wakisema, zaidi ya mtu mmoja, miaka kadhaa iliyopita na hasa mwaka uliopita, kwamba nimefanya kila kitu, nimejaribu kila kitu, nimeenda kanisani, nimehudumu kanisani, nimeenda kwa matibabu, nimepewa ushauri, nimeombewa ili niwe huru, nimefanya kila kitu, lakini bado niko utumwani, siko huru. Sawa, nataka mnisikilize kwa sababu ni muhimu sana msikilize hili. Unajua nini? Huenda umefanya hayo yote, lakini hukuongozwa na Roho Mtakatifu. Unamaanisha nini? Sawa, pengine mtu anakuja kanisani na anasema sisi sote tutasoma Biblia yote kwa mwaka mmoja, na hilo linaonekana ni wazo zuri. Kwa hivyo unaanza safari ya kujaribu kusoma Biblia yote kwa mwaka mmoja, lakini hujifunzi chochote au hupokei chochote kwa sababu huisomi kwa lengo ya kujifunza kitu. Unaisoma tu kwa sababu mtu fulani amesema uisome. Unasoma Biblia yako lakini hutii maanani kile unachosoma. Hata unapoisoma hukusudii kuitii. Unajua kwamba itakuwa ni kazi bure kwako ikiwa utakaa hapa wikendi hii, lakini hukuja hapa ukiwa tayari kujifunza na kwenda huko nje na kutekeleza kile utakachojifunza. Kuwa tu hapa haitabadilisha mtu yeyote. Huwa tunaenda kanisani ili tujifunze jinsi ya kuishi maisha ambayo yatamtukuza Mungu. Sasa najua kutokana na yale niliyopitia mimi mwenyewe kwamba tunaweza kujipata katika mbinu, mipango na ujanja mwingi, na tunapigia watu simu, nina tatizo na nilisikia wewe uliwekwa huru kutokana na hilo, ulifanya nini? Nikwambie siri, hata ukienda na ufanye kama alivyofanya yeye, hiyo haimaanishi kwamba utafanikiwa. Hamkunisikia? Huwa tunatumia muda wetu mwingi tukipigia watu simu ili tujue walifanya nini. Ulipunguza uzani vipi? Wanawake hupata hiyo. Basi, unajua sisemi eti kile ambacho mtu mwingine alifanya hakiwezi kukusaidia, lakini nitakwambia hakitakusaidia ikiwa Mungu hakuongozi kulitekeleza. Lakini ikiwa Mungu anakuongoza kukitekeleza, basi kitakusaidia. Tunatumia muda mwingi tukikimbilia watu wengine wakati tunahitaji kwenda kwa Mungu na tumuulize, unataka nifanye nini katika hali hii? Pengine unasema, sijui kama naweza kusikia sauti ya Mungu. Wacha nikwambie kitu, kusikia sauti ya Mungu si jambo la ajabu na la kutisha. Haimaanishi utasikia sauti kwa masikio yako. Inamaanisha unajua moyoni mwako. Unapata kujua jambo moyoni mwako. Nitawapa mifano kadhaa ili mnielewe. Unajua nilipokuwa teenager, nilikuwa mnene, basi nilianza kula chakula cha kupunguza uzani, na kila unapofanya hivi inaonekana kana kwamba njia ya kupunguza uzani ni kula chakula kidogo iwezekanavyo na ushinde bila kula kwa muda mrefu iwezekanavyo. Basi mtazamo huo ulikuwa umeniingia kabisa kiasi kwamba hata sasa nikiwa mtu mzima, wakati mwingine nashinda muda mrefu bila kula. Sasa ukiwa miaka ya 20 na 30 unaweza kufanya hivyo bila shida, lakini unapoendelea kuongeza miaka, mambo yanakuathiri kwa njia tofauti kuliko jinsi yalivyokuathiri ulipokuwa bado kijana. Basi nimepata kujua kupitia Roho Mtakatifu kwa miaka kama 4 au 5 hivi Kwamba sihitaji kushinda bila kula kwa muda mrefu sana. Kwamba nahitaji kula kitu kidogo kila baada ya saa 2 au 3, lakini huwa sitaki kufanya hivyo. Kwa sababu najua ni kila kidogo kidogo mchana kutwa, basi hiyo inamaanisha siwezi kuketi chini na nile chakula kingi mno wakati mmoja. Na mimi ni mtu anayependa kufanya kitu kikamilifu au nisikifanye kabisa, basi sitakula mchana kutwa, kisha baadaye nitaketi chini na nitakula kila kitu ninachotaka. Basi nikifanya hivyo huwa nashikwa na usingizi mzito sana na unanilemea kabisa, kwa sababu nimekula kupita kiasi, na keti kwenye kiti na nalala. Hata mate yananitiririka. Na mimi na Dave tutakuwa tunatazama runinga na atanipigia simu na aseme, unajua ungependa kuamka sasa na uwe na wakati pamoja nami? Sawa, sasa sikilizeni. Basi sikufanya hivyo, sikufanya hivyo, sikufanya hivyo, sikufanya hivyo. Unajua, kiasi ninachokula na wakati wangu wa kula hautakuwa na umuhimu wote katika swala la kama nitaenda mbinguni au hapana. Lakini nisipomsikiliza Mungu sitajihisi vizuri. Wangapi kati yenu wanataka kujihisi vizuri zaidi? Niwaambie kitu, ukimsikiliza Mungu utaanza kujihisi vizuri zaidi. Baadhi yenu mtajihisi vizuri zaidi mkiamua tu kwenda kulala usiku. Jamani, wangapi kati yenu mnajua kwamba mnahitaji kwenda kulala mapema zaidi lakini hamfanyi hivyo? Kisha baadaye mnajihisi vibaya. Wangapi kati yenu mnajua kwamba mnahitaji kunywa maji mengi zaidi lakini mnapendelea? Sawa, basi mambo ni kama hayo. Huwa mnasikia sauti ya Mungu. Usiniambie hujui jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu inamaanisha unapata kujua kile unachopaswa kufanya na kile usichopaswa kufanya. Nafikiri huwa tunadhana kwamba swala hili la kusikia sauti ya Mungu ni jambo la ajabu sana. Mungu alinena na nikaona malaika na... Hapana, ni hivi, nahitaji kwenda kulala. Nenda ukalale. Na je, watu ambao huchelewa kufika mahali kila wakati? Oh, Mungu, niko utumwani maishani mwangu. Pengine nahitaji kwenda kupata ushauri kuhusu kuchelewa. Sijui shida yangu ni nini. Nashindwa kufika kila mahali kwa wakati unaofaa. Nahitaji usaidizi. Nahitaji kuwekwa huru. Niombee tafadhali. Na tayari Mungu amekuambia mara 10. Panga mambo yako kwa njia nzuri zaidi usiku kabla hujaenda kulala. Jua mahali viatu vyako viko, jua mahali funguo zako ziko. Simu ikianza kulia asubuhi na una dakika 5 pekee za kutoka nyumbani, usishike simu hiyo. Tuko pamoja? Je, nasema ukweli? Au pengine wengine wenu ni wasafi kupita kiasi, hamtaki kuacha hata doa la vumbi nyumbani mnapotoka. Je, niwaambie siri, doa hilo bado litakuwa hapo utakaporudi. Usipoondoa doa hilo kabla hujatoka, litakuwa hapo utakaporudi, na bado unaliacha likucheleweshe unakoenda. Watu hawawezi kukutegemea, unakosa kutimiza ahadi zako kwa watu, huna uaminifu. Sasa unajihisi umekosea watu na unajihukumu, na si kwa sababu hukujua kile unachopaswa kufanya, ni kwa sababu ulijua kile unachopaswa kufanya, lakini nafsi yako haikutaka kukifanya. Unajua kwa nini? Kwa sababu hatuachi sehemu hiyo ya utu wetu uende mbele ya msalaba. Yesu alisema, jitwike msalaba wako na unifuate. Hiyo haimaanishi ni sharti tujiweke katika msalaba huo na tufe, lakini nimekuwa nikisema hivi, nafikiri swala hili lina pande mbili. Naweza kuja hapa na niliangalie swala hilo hivi. Na naweza kusema, jamani, Yesu alikufa kwenye msalaba huo. Lakini nafikiri kuna upande mwingine pia, upande ambao pengine napaswa kulizingatia mara moja moja. Upande ambao napaswa kuuacha uninenee, kukumbuka kile ambacho Kristo alinitekelezea ninapofanya kazi hii, ya kwamba mambo hayatakuwa mazuri wala hayatakuwa rahisi kila wakati, lakini kuna uzima unaokungoja na uzima unaningoja ambao hatutaki kuukosa. Sawa, kwa hivyo basi nilianza kuwa na vipindi vya unyonge. Vilianza karibu miezi 3 iliyopita na nilikuwa nashikwa na kizunguzungu na nilikuwa mnyonge. Moyo wangu ulikuwa unapiga kweli na nilikuwa natokwa na jasho na ilinichukua karibu saa moja kujihisi vizuri tena. Ah, jamani, kwani napata mashambulizi ya roho? Ni nini kinaendelea? Na nikawa na siku 2 ambapo nilijihisi hivyo siku nzima. Basi nikaanza kuomba Mungu, nini mbaya, nini mbaya, nini mbaya? Na nilijua kutoka kwa Mungu kwamba ilikuwa ni kiwango cha sukari ndani ya damu yangu. Sikuwa nala ya kutosha wakati unaofaa, na nikakumbuka hupaswi kushinda muda mrefu bila kula. Sasa sijaribu kuwapa funzo la kiafya kutokana na hayo, nazungumza kuhusu jinsi tunavyosikia sauti ya Mungu. Basi najaribu kusema kwamba ingawa wote tunasikia sauti ya Mungu, bado sisi hufanya mambo ya kipumbavu. Kwa hivyo Ukipanda upumbavu, utavuna upumbavu. Tuko pamoja? Ni rahisi hivyo. Nikipanda mbegu ya upumbavu, nitavuna upumbavu maishani mwangu. Na sina sababu ya kulalamika kwa ajili ya hilo. Hakuna sababu ya kutoa vijisababu vya kiroho. Oh Mungu, sielewi nini mbaya. Najaribu kuhubiri Injili na kuwasaidia watu wako, na sasa najihisi hivi kila wakati, na sielewi nini mbaya. Ndiyo, unajua. Sawa, basi nilikuwa nafikiri ni kiwango cha sukari ndani ya damu yangu. Basi nilifikiri itakuwa chini. Najua kupima sukari ndani ya damu, basi nilipima na ilikuwa imepita kiwango kinachofaa. Hakikuwa juu sana kiasi cha kuwa hatari, lakini kilikuwa juu kiasi cha kunifanya nikishughulikie. Basi nikaenda kumwona daktari wangu. Nilienda kumwona daktari wangu. Nilimwambia kila kitu. Aliniambia, ndiyo, ni kiwango chako cha sukari. Unapaswa kuhakikisha unakula kila baada ya saa 2:30 au saa 3. Hiyo itatatua shida yako. Sasa jambo ni hili. Nilijua napaswa kula mara kwa mara karibu miaka 5 iliyopita. Mungu aliniambia, nisikilizeni, Mungu aliniambia kile ninachopaswa kufanya kabla hata nipatwe na tatizo hilo. Mmenisikia? Naamini kwamba Mungu hutuonyesha kile tunachopaswa kufanya hapo mwanzoni ili tusipatwe na tatizo, lakini bado tunaendelea kufanya mambo yasiyo sahihi. Mmenisikia? Kuna mtu amenisikia? Msifanye niteremke hapo niwakamate. Jambo hilo pia huonekana katika utumizi wetu wa pesa, kutunza mwili wako, masuala ya ndoa. Akina dada, sijui ni mara ngapi Mungu amewaambia muache kujibizana na waume wenu. Jamani, siamini nimesema hivyo, sijui. Jamani, wakati mwingine Mungu niingia. Haya basi. Tuzungumzie hilo kidogo au hapana? Inaonekana jambo hilo limewachia wasiwasi kidogo. Lakini jambo ni hili. Ikiwa Mungu anaweza tu kunipa neema ili kwa namna yoyote ile niweze kuwashawishi nyinyi wote wikendi hii kujitolea kuongozwa na Roho mtakapotoka hapa, jamani, ningeweza tu kuwashawishi mfanye uamuzi huo. Wow. Mtoke tu hapa na mseme, Mungu, mimi ni wako. Ulilipa gharama kubwa kwa ajili yangu, na nina kila kitu ninachohitaji ndani ya roho yangu. Nina kila kitu ninachohitaji ndani yangu ili niishi maisha mema. Nina ahadi nyingi za ajabu. Sasa nataka kukua katika kusikia sauti yako. Na unajua nini? Kadri unavyokuwa katika kusikia sauti ya Mungu, utafanya makosa. Hiyo ni sehemu ya kujifunza. Wakati mwingine unaweza fikiri unasikia sauti ya Mungu na kumbe si Mungu, na unajipata umefanya jambo la kipumbavu, unajitia mashakani. Lakini sema tu, Mungu, huyo hakuwa wewe, sitafanya hivyo tena. Wacha niwaambie kitu, Roho Mtakatifu anajali kuhusu kila kitu. Kwangu hilo ndilo jambo la ajabu zaidi kuhusiana na uhusiano huu wa ndani na wa karibu na Mungu, kwa sababu anajali kuhusu kila kitu kinachokuhusu. Niliamka asubuhi moja, binti yangu tengeneza chili tamu kweli ninayopenda sana. Nilifikiri, jamani, sijui kama Laura atanitengenezea chili leo. Basi ana teenager wanne na nilifikiri, sidhani napaswa kumpigia simu kumwambia nitengenezee chili. Ana mambo mengi maishani mwake. Hapana, ningependa sana kula chili hiyo jamani, lakini sitamsumbua. Dakika 30 baadaye alinipigia simu. Nilikuwa nafikiri leo asubuhi, ungependa nikutengenezee chili leo? Ah, Roho Mtakatifu, ndio. Haleluya. Sasa unajua nini? Unaweza kufikiria chochote unachotaka, lakini matukio kama hayo huwa na umuhimu mkubwa sana kwangu, kwa sababu yananifanya nijue kwamba Mungu anajali kuhusu jambo lolote, hata liwe lidogo, linalonihusu mimi. Unajua, watu wengi sana husalia utumwani kwa mambo mengi: uvutaji sigara, unywaji pombe, matatizo ya kula, maswala ya ngono, pornografia, kamari. Na wache niwaambie, kuna tatizo katika mwili wa Kristo.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba watu hao ni watu wanaompenda Mungu, hawataki kufanya mambo hayo. Lakini kwa ajili ya sababu moja au nyingine hawajui kutoka utumwani na kuwa huru. Kwa hivyo nitatoa kauli moja hapa kwa ujasiri na natumai sitamkasirisha mtu yeyote, na nikimkasirisha yeyote nitasema tu nimetafakari jambo hilo na nimeliamini. Basi hata kama nitakosea naliamini jambo hilo, hata kama nitakosea nitakubali nimekosea kwa roho safi. Naamini kwamba mtu yeyote aliye katika utumwa akimuomba Mungu amweke huru kutokana na utumwa huo na achambue neno, na naamini akijitolea kutekeleza kila hatua ambayo Mungu atamwambia atekeleze, siamini kuna njia yoyote ambayo mtu huyu anaweza kusalia utumwani. Sasa sikilizeni, unaweza kwenda kwa matibabu ya kila aina lakini bado usalie utumwani. Unaweza kufanyiwa ushauri kwa saa 5,000 na utumie dola 100,000 kwa ushauri huo na bado usalie utumwani. Lakini huwezi kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu na bado usalie utumwani. Haiwezekani. Haiwezekani. Mfano, nilidhulumiwa kingono na babangu. Bila shaka nilikuwa na matatizo katika swala la ngono. Sikutaka mambo ya ngono, na hilo si jambo zuri ikiwa unataka kuwa na ndoa nzuri. Kwa hivyo nilijua kwamba nilihitaji kurekebisha mtazamo wangu. Na msije mkanipiga mawe nikisema hivi, lakini nilimkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya chumba changu cha kulala. Inaonekana hamna uhakika muwe na mawazo gani kuhusiana na hilo, sio? Sawa, sikilizeni, unaposema ngono, Roho Mtakatifu hatasema ah. Jambo hilo la ngono lilianzishwa na Mungu. Na pengine kama tungeweza kulizungumzia zaidi kanisani, huenda hatungekuwa na vituko vinavyoendelea duniani wakati huu. Basi nilimwomba Mungu aniweke huru kutokana na matatizo niliyokuwa nayo ili niwe mke mwema. Na ilichukua muda. Matatizo yetu mengi huchukua muda mrefu zaidi kuliko jinsi tungependa, lakini mimi daima hutiwa moyo nikiona nimepiga hatua hata kama ni kidogo tu. Unajua bado sijafika mahali napaswa kufika, lakini siko mahali nilipokuwa. Na mradi naona napiga hatua mbele, hilo ndilo jambo linalonitia moyo. Na nafikiri kile Mungu anataka ni kwamba tuendelee kupiga hatua mbele. Na natumai sitakuwa nasema mambo yangu ya ndani nikisema hivi, lakini ni vile najaribu tu kuwasaidia. Unajua, mojawapo ya mambo niliyomwambia Dave ni hatutaacha taa zikiwaka. Hatutaacha taa zikiwaka. Na sasa sikilizeni, nilijua tu moyoni mwangu siku moja, leo wacha taa zikiwaka. Oh. Unaona, ni sharti uelewe kila kitu hapa ndani. Tuko pamoja? Mmenisikia? Kila kitu hapa ndani kilikuwa hapana. Lakini unaona, jambo unalopaswa kuelewa ni hili. Tafadhali nisikilizeni. Jambo lolote ambalo Mungu anakuongoza ulitekeleze, atakupa neema ya kutekeleza. Mnanisikia? Chochote ambacho Mungu anakuongoza utekeleze, hata haikunibidi ning'ang'ane, nilimwachia tu Mungu. Ili nibidi nijiachilie tu kwa Mungu. Unajua nini? Sasa sina matatizo yote katika kula kila baada ya saa 2:30 au saa 3. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba nilikuwa nashinda mchana kutwa bila kula kwa sababu nilifikiri nitaongeza uzani, lakini nimepunguza kilo 1.5 tangu nianze kula kila baada ya saa 2:30 hadi saa 3. Fafanua. Kile nilichofanya ni kukubali kula kwa namna hiyo. Sasa hebu tuseme mtu ana utumwa wa aina fulani wa kingono, pornografia aina yoyote. Kisha mtu anampelekea jarida lenye msichana nusu uchi kwenye jalada la mbele. Sasa tayari unajua bila mtu kukuhubiria kwamba ikiwa wewe ni Mkristo hupaswi kuangaza kutazama kurasa za jarida hilo. Unapaswa kulichukua na kulitupa pipani. Usiliangalie, unalitupa tu. Huo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Litupe nje. Ikiwa una uraibu wa pombe, usiingie ndani ya baa na marafiki zako. Unajua hupaswi kufanya hivyo. Tuko pamoja?
Si kwamba hatujui tunachopaswa kufanya, ni kwamba hatutaki kukifanya. Na huenda mara kadhaa katika maisha yako umeshindwa kujua unachopaswa kufanya, lakini nakwambia ukiendelea kupiga hatua pamoja na Mungu, Mungu atakupa suluhu na atakuonyesha. Na mara nyingi, sasa sikiliza ninachotaka kusema, mara nyingi matatizo yetu makubwa zaidi yana suluhu rahisi. Na tukifuata tu huo mwongozo wa Roho Mtakatifu, mambo yatabadilika maishani mwetu. Sawa, sasa sikilizeni hii. Neno kujiachilia inamaanisha kukubali, kujisalimisha, kurudi nyuma, kujishusha chini au kuinua bendera nyeupe. Oh, afadhali Mungu angenipa mfano huu miezi miwili iliyopita, kwa sababu ningewatengenezea kila mmoja wenu bendera nyeupe. Kwa sababu mtu aliye vitani akiinua bendera nyeupe inamaanisha amejisalimisha. Na sisi sote tunapaswa kuinua bendera zetu nyeupe kama ishara ya kujisalimisha kwa Mungu. Na naposema hii ndiyo naona, nasema nimejisalimisha, nitakula kila baada ya saa 2:30 au saa 3 maisha yangu yote. Nimejisalimisha. Mungu, nitaachana na kola na kafini na kahawa na nitakunywa maji. Nimejisalimisha, nitaenda kulala usiku. Nimejisalimisha, nitaachana kujibizana na mume wangu kila ninapokerwa na yale yanaendelea. Mmenisikia? Nimezungumzia hitaji lako. Nimejisalimisha, nimeacha kununua vitu kwa kusukumwa na hisia na kujiongezea gharama na gharama na gharama. Nimesalimisha mtazamo wangu, nimesalimisha ukaidi wangu. Sawa, hebu niulize swali. Wangapi kati yenu na tatizo fulani maishani mwenu ambalo mliingia nalo hapa, umelishikilia kwa muda mrefu na unajua kwamba Mungu ananena nawe wakati huu na uko tayari kusema ni wakati wangu wa kuachilia na kusalimisha tatizo hili kwa Mungu. Joyce, sitaki kwenda nalo nyumbani, nataka kulikabidhi kwa Mungu kabla sijatoka hapa. Wangapi kati yenu wanaweza kusema huyo ni wewe? Haya basi, nina kundi linalofaa kwa wakati unaofaa, sio? Kama huyo ni wewe, hebu simama, tutaomba sasa hivi ombi la kujisalimisha. Haya, sasa hivi. Asante Yesu. Asante Bwana. Sawa, sasa sikilizeni. Kusimama kwenu ni kitu kizuri ajabu. Mungu anaona ni kitu kizuri. Hajatukasirikia kwa sababu kuna kitu tunachotaka kuachilia kwake. Anaona ni kitu kizuri sana. Basi sasa nitaomba ombi, na nataka tu ukubaliane nami kwa ajili ya maisha yako. Baba, tunaleta hali hizi zote mbele yako usiku huu. Hatuwezi kutatua matatizo yetu wenyewe. Hatuwezi kupata mbinu za kutosha za kufanya hivi. Hatuwezi kupata mipango ya kutosha. Kamwe hatuwezi kubuni mbinu za kutosha za kujiweka huru. Lakini tukijisalimisha kwako na tujiachilie kwako kabisa, ingawa hiyo haimaanishi hatutahisi uchungu wowote ndani ya roho zetu, inamaanisha utakuwa na sehemu nyingine ndogo ya maisha yetu ambayo unaweza kuishughulikia. Kwa hivyo Mungu, usiku wa leo tunachagua kujisalimisha, kujiachilia kwako. Tunaacha yote mikononi mwako. Sasa Mungu, tupe neema ili tukubali kikamilifu kukuachia jambo hili na tufanye mambo kwa njia yako. Katika jina la Yesu. Amen. Kila mtu ampe Bwana sifa kubwa. Yay, tumeanza vizuri kweli.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.